It's good to treasure what you have before you lose it. Praise the name of the living God. Treasure, value what God has given you. Hold fast unto what God has given you before you lose it. Na itakuwa ya baraka sana. Nalipotoka kule nyumbani, nalipewa salamu zenu na kanisa ambalo nimechunga. Bwana Yesu asifiwe. Pokea salamu za kanisa, na pia nikapewa salamu na mke wangu na watoto, maana pia mimi ni mume wa mtu. Mimi ni mume wa mke mmoja na ni baba wa watu pia. Wakanipa salamu niwaletee. Pokeeni salamu za familia yangu. Waliniombea nilipokuwa ninatoka, na wakanipa baraka zao, na niliwaachia chakula, si kuacha wakilia. Kwa hivyo nina baraka zao. Amen. Unajua unaweza toka nyumbani na uache kuko empty. Sasa unahubiri na vilio zinakufuata, hauwezi ukatumika na Mungu, kwa sababu inasema maandiko, mtu asiyetunza watu wa kwake ni mbaya kuliko yule ambaye hajaokoka. Hivi niliacha chakula ya kutosha na haitaisha mpaka nirudi. Kipungukiwa nitaongeza ingine na itakuwa ya baraka. So I want you to allow me for the next few moments to share with you what God has packed in my heart, kwa ruhusa na baraka za baba yetu askofu ambaye ameniamini na madhabahu haya. Ninaheshimu haya mafuta ambayo yanafanya kazi kwenye haya madhabahu, na ninanyenyekea sana kutumika chini ya hii neema ambayo Mungu amemimina mahali hapa. I honor you so much, Daddy. You are so important and you are a role model, and I want to thank God for you and to thank you for giving me this opportunity. So allow me to repeat of what I taught on Friday. I feel in my spirit for the next very few moments to bring to you that message about the power of prayer. The power of prayer. Come, somebody turn to your neighbor and tell them the power of prayer. I want to believe that everyone here can understand this language. Eh? Amen. Ninahubiri tu nikichanganya kwa sababu ninaona ni wasomi wale wako hapa. So I'll be turning into the book of Luke number 22. Luke number 22. If you are there, you can say amen. We are reading from verse number 39. The Bible says from the King James Version, coming out, or that's the New King James Version that is on the screen. The Bible says, coming out, he went to the Mount of Olives as he was accustomed, and his disciples also followed him. Verse 40. When he came to the place, he said to them, "Pray that you may not enter into temptation." Continue. And he was withdrawn from them about a stone's throw, and he knelt down and prayed. Continue. Saying, "Father, if it is your will, take this cup away from me. Nevertheless, not my will, but yours be done." Verse 43. Then an angel appeared to him from heaven, strengthening him. I will leave it at that. An angel from heaven appeared, strengthening him. Allow me to share with you This message about the power and the importance of prayer. Because when I received this invitation, I was told that this is a revival meeting. And I understand that there can never be a revival without prayer. You're looking for a mic? It's here. Amen. God bless you. I understand that there can never be a revival without revival.
Maombi ndio huamsha uvivio.
And as we have read from this scripture,
Na tunapokuwa tunasoma hii maandiko,
that it was the custom of Jesus, it was his tradition to ascend on the mountain to pray.
ilikuwa tabia la Yesu kwenda mlimani na kuomba.
It was not a one day or a 1 week activity.
Haikukuwa tu ni tabia siku moja.
And that's where the problem with the church is.
Ndio sababu ya shida ya kanisa leo.
The church is not persistent and consistent in the prayer life.
Kanisa halina ile kukaza mwendo katika maombi na maombi.
At times they can pray and pray and feel like, we have prayed.
Wakati mwingine unaweza kusikia unaomba, unaomba ukaona umetosha kama maombi.
Pastor, we have prayed over this matter.
Mchungaji, tushaomba.
We have prayed over this issue.
Tumeombea jambo hili limekwisha.
But the church is not consistent.
Lakini kanisa haliendelei na kuomba.
But when you read the scripture, the Bible says it was his custom.
Unaposoma maandiko, Biblia inasema ilikuwa tabia yake, ilikuwa desturi yake
It was his tradition to ascend on the mountain to pray.
kwenda mlimani na kuomba.
So the Bible says, at this day that we have read,
Maandiko inasema katika maandiko ambayo tumesoma,
they went on the mountain with his disciples.
walienda mlimani na wanafunzi wake,
And when he got to that mountain, the Bible says he gave them an instruction.
na walipofika mlimani, Biblia inasema akawapa maagizo.
And the instruction was this, that pray that you may not enter
Maagizo yalikuwa ni haya: omba usiingie
into temptation.
katika majaribio.
Jesus knew what was coming.
Yesu alijua lililokuwa linakuja.
He knew what was ahead.
Alijua ni gani iko mbele yake.
He knew what none of his disciples knew.
Alijua kile wanafunzi wake hawakujua.
He knew the trial that was coming, the temptation that was coming.
Alijua jaribio liko mbele yake, majaribio ambayo alikuwa anakuja, na akajua
And he knew that it is only prayer that can give them the muscles, that can give them the resistance, that can give them the stamina.
ni maombi pekee itawapa misuli, itawapa nguvu, itawapa misuli.
Listen to me, church.
Sikiza kanisa,
Do you know what prayer does to your life?
unajua maombi fanya nini kwa maisha yako?
Do you know what prayer does to the church?
Unajua maombi fanya nini kwa kanisa?
It gives you the stamina.
Inakupa misuli,
It gives you the strength to be able to absorb what the devil throws your way.
inakupa nguvu kuweza kukubali kile shetani anakurushia.
Amen.
Amen.
There is no amount of prayer, however anointed you are, however graced you are, there is no amount of prayer that can omit trials from your life, that can omit temptations from life.
Hakuna mlima maombi, haijalishi umepakwa kiasi gani, haijalishi kwa nguvu kiasi gani, hakuna kipimo cha maombi ambayo itakuondolea majaribio kwa maisha yako, ambayo itaondoa majaribu.
The only thing that prayer can do, it can give you the strength.
Kitu cha pekee maombi itafanya, itakupatia nguvu, inakupa uwezo
It gives you that ability, that grace to be able to absorb what is coming and to come out unhurt.
kustahimili kile kinachokuja na utoke kama hujapata majeraha.
Amen.
Amen.
Am I speaking to people?
Je, mnaelewa?
So Jesus knew what was coming.
Yesu akajua lile lilikuwa linakuja.
It is my prayer for the church that God gives you the grace to be able to see things from the lenses of God.
Ni maombi yangu kwa kanisa, Mungu akupe neema uone mambo katika kiwango cha Mungu.
Because if you be able to see things from the lenses of God,
Ukiona mambo katika macho ya Mungu,
then you will be able to understand some of the things that God is doing to you.
utaelewa baadhi ya mambo ambayo Mungu anafanya kwako.
But because we cannot be able to see as he sees,
Kwa sababu hatuoni vile Mungu anavyoona.
that's when at times He's avoiding us from certain situations,
Wakati anatuzuia na vitu fulani ama hali fulani,
we tend to feel that it is denial.
tunahisi ni kwamba tunakataliwa.
We tend to feel that it is an unanswered prayer.
Tunaona ni kwamba maombi hajajibiwa.
But if we be able to see how he sees, then we'll be able to appreciate and to thank him in every situation.
Lakini ukiona vile Mungu anavyoona, utashukuru Mungu kwa kila kitu na kila hali.
So they could not see what Jesus was seeing ahead.
Maana walikuwa hawaoni kile Yesu anaona.
And that's why they could not obey that instruction.
Ndio hawangetii yale maagizo ya kuomba.
Pray that you enter not into temptation.
Omba usiingie katika majaribio.
The prayer was not to stop what was coming.
Maombi si kwamba isizuie majaribio.
Aha. Hello.
Hello.
Prayer was not to stop what was coming.
Maombi ilikuwa kwamba isisimamishe kile kinakuja, ili kuwapatia neema kupita ile hali.
It was to give them the grace to pass through the situation. Listen to me, somebody.
Sikiza,
At times there are situations that God will not remove, will not take away from your life.
wakati mwingine kuna vitu ama hali Mungu ataondoa kwa maisha yako, atakupatia neema kupitia hiyo hali,
But he will give you the grace to go through the situation. But that situation will not have power over your life.
na hiyo hali haitakudhuru.
And that's what Jesus meant.
Ndio hii Yesu alikuwa anamaanisha.
There is a situation that is coming.
Hali ambayo inakuja, ukiomba
And if you pray, that situation will be powerless over you.
hiyo hali haitakuwa na nguvu juu yako.
So after he gave them the situation, the instruction, the Bible says he moved yonder
Baada ya kupatia maagizo, Biblia inasema akasonga kando,
and not and he knelt down and prayed.
akapiga magoti na akaomba.
He was not giving them an instruction that he will not himself do.
Alikuwa hapatii maagizo ambayo mwenyewe hafanyi.
You know, there are some pastors, or there are some leaders.
Kuna viongozi fulani ama wachungaji fulani
They will tell you, church, you know, we need to fast. We need to fast 7 days.
kukwambia kanisa nataka tufunge siku 7,
But themselves, they never fast.
wao wenyewe hawafungi.
They tell you, church, you know, let's pray.
Wanasema kanisa tuombe, tuombe, wenyewe hawaombi.
We have to pray. But themselves never pray. They'll tell you, do this.
Fanya hii, fanya hili, wao wenyewe hawafanyi.
Let's do this. But themselves never does. Jesus was giving an instruction that even himself was doing it.
Yesu alikuwa anapeana maagizo ambaye hata yeye mwenyewe alikuwa anafanya.
So the Bible says he moved yonder and he knelt down and started praying.
Akasonga kando, akapiga magoti na akaanza kuomba.
I want you to understand that Jesus was God.
Taka uelewe, Yesu alikuwa ni Mungu, alikuwa na nguvu zote kuzuia majaribio.
He had all the power to stop the situation. But despite being God,
Licha yeye kuwa Mungu, aliomba, aliomba.
he prayed. He prayed. And you can see what happened.
Unaona ilitendeka?
While he was praying, the Bible says an angel came from heaven and strengthened him.
Akiwa akiomba, Biblia inasema malaika alishuka kutoka mbinguni na akamtia nguvu.
There is a kind of strength that can only come from prayer.
Kuna aina ya nguvu inatokana tu na maombi.
It is not brought by money.
Hailetwi na pesa,
It is not brought by a title.
hailetwi na cheti,
It is not brought by your academic status.
hailetwi na masomo yako,
It is not brought by fashion.
hailetwi na mitindo,
It is not brought by marital status.
hailetwi na hali ya ndoa.
There is a kind of strength that you can only get through prayer.
Kuna aina ya nguvu unaweza pata tu kupitia kwa maombi.
When Jesus was praying, the Bible says an angel came and strengthened him.
Yesu alipokuwa akiomba, malaika akashuka akamtia nguvu.
And you can now see,
Kama huwezi kuona,
because of the strength,
kwa sababu hiyo nguvu
the man was now fit. The man was fit enough.
alikuwa sasa amekuwa sawa, alikuwa amehitimu,
The man was now qualified. The man was now equipped to face the giant that was ahead of him.
alikuwa sasa amevaa silaha kupambana na ile hali ambayo ilikuwa mbele yake.
Amen.
Amen.
He was now qualified.
Alikuwa sasa amehitimu, alijua alihitaji kupambana na hiyo hali.
He had all he needed to face the situation. At times when situations come into our lives, at times when trials come, at times when hard times come, they find us vulnerable.
Wakati mwingine hali zinapokuja katika maisha yetu, majaribio yanapokuja, wakati hali inapokuja, yanatupata kwamba hatuna nguvu, yanatupata tukuwa dhaifu, tunakuwa hatuwezi kustahimili, inatuangusha chini.
They find us weak. We are unable to handle them. They leave us down.
Kwa nini?
Why? Because we did not receive the strength.
Kwa sababu hatukupata nguvu.
Amen.
Amen.
For you to be able to handle whatever comes in your way,
Kwa wewe kukabiliana lolote ambalo linakuja mbele yako,
you must be prayerful.
lazima uwe mwombezi.
You can never encounter true revival in your life
Huwezi kupata uamsho kamili halisi maishani mwako
if you are a prayerless believer.
kama wewe maombi yako ni dhaifu dhaifu.
You can control situations in your life
Unaweza kudhibiti hali maishani mwako
only if you are prayerful.
unapokuwa wewe ni mwombezi.
And that's why the church needs prayer more than it needs millionaires.
Na ndio kanisa linahitaji kuwa la maombi, sio kwamba linahitaji mamilionea.
I want you to understand me.
Nataka uelewe hii.
I mean that we need millionaires, yes, but we need prayers more.
Tunahitaji mamilionea ndio, tunahitaji maombi zaidi.
Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
We need graduates in church.
Tunahitaji wasomi kanisani, ni wa muhimu
They are very important to have a church that is full of graduates.
kuwa na kanisa ambalo lina wasomi.
But we need prayers more than we need graduates.
Tunahitaji maombi zaidi ya wasomi,
Because what prayer can do for you,
maana kile maombi itakufanyia
money cannot do it.
pesa haiwezi fanya.
What prayer can do, education cannot do it.
Kile maombi inaweza fanyia masomo haiwezi fanya.
What prayer can do, beauty cannot do it.
Kile maombi inaweza fanya urembo haiwezi fanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pray that you do not enter into temptation.
Omba usiingie katika majaribio.
It makes me to understand that temptations has doors.
Inakufanya uelewe majaribio yana milango,
But when you pray, prayer shuts the doors of the temptations.
lakini unapoomba maombi itafunga ile milango ya majaribio.
Now when the temptation comes, it comes, yes, but the doors are shut.
Majaribio yanapokuja inakuja ndio, lakini milango imefungwa.
So you cannot enter into that temptation.
Kwa hivyo hautaingia katika hiyo majaribio.
What do I mean?
Namaanisha nini?
When you enter in that temptation, the temptation has power over you.
Unapoingia kwa jaribio, jaribio lina nguvu juu yako.
But when you have not entered into, you have power over the temptation.
Wakati hujaingia ndani, una nguvu dhidi ya majaribio, utadhibiti na kufanya kuelewa
You can control it. Makes me to understand that you can control what comes in your life if you can pray.
unaweza kudhibiti kile kitakuja kwa maisha yako ikiwa unaweza kuomba.
Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Turn to your neighbor and ask them, neighbor, are you prayerful?
Mgeukie jirani muulize, we ni mwombezi?
Amen.
Muulize jirani.
A prayerless church is a weak church.
Kanisa ambalo haliombi ni kanisa dhaifu.
A prayerless believer is a weak believer.
Mwamini asiyeomba ni mwamini dhaifu.
I know each and every one of us,
Nataka nitie changamoto kila mmoja wetu.
you have a desire in your life.
Una tamanio maishani mwako.
You have a desire.
Una tamanio.
Something that you are trusting God.
Kitu unamtumainia Mungu.
Something that you are praying, God, may you help me.
Kitu unaomba Mungu nisaidie.
Do you know that prayer is a means to usher you into the desire of your heart?
Je, unajua maombi ndio njia kukuingiza kwa tamanio la moyo wako?
There is something I was understanding through the scriptures.
Kuna kitu nilikuwa naelewa kupitia kwa maandiko.
When God spoke to Elijah
Mungu alipomzungumzia Eliya, akamwambia Eliya,
and told Elijah, go and show yourself to Ahab,
enda ujionyeshe kwa Ahabu, nitaleta mvua.
and I will bring rain. Elijah went, showed himself to Ahab, but there was no rain until he prayed.
Eliya kaenda akajionyesha kwa Ahabu, hakuna mvua ilinyesha mpaka Eliya alipoomba.
The people that do understand the power of prayer,
Watu ambao wanaelewa nguvu ya maombi,
they use prayer as a weapon.
wanatumia maombi kama silaha.
They do not use or apply flesh and blood,
Hawategemei nyama na damu, wanaomba.
but they pray. Elijah went and prayed.
Eliya alienda kaomba.
And that's why it is written in James number 5 and verse 16
Ndio imeandikwa Yakobo 5:16
that the effectual fervent prayers of a righteous man
maombi ya bidii ya mtu mwenye haki
availeth much.
Inafaa sana.
The effectual fervent prayer of a righteous man.
Maombi ya bidii ya mtu mwenye haki inafaa sana zaidi vinavyofikiria, zaidi vinavyouliza, zaidi vinavyoomba, zaidi vinavyofikiria.
It availeth much. More than you can imagine. More than you ask. More than you pray. More than you think. The prayers.
Maombi.
So church, wake up.
Kanisa, amka, omba.
Pray. Because when you pray, there is no place you cannot enter.
Unapoomba hakuna mahali ambapo huwezi ingia.
There is nothing you cannot do.
Hakuna kitu huwezi fanya.
You can control your destiny.
Unaweza kudhibiti hatima yako.
You can control situations.
Unaweza kudhibiti hali.
Trials and temptation will come,
Majaribio na majaribu yatakuja, lakini utayashinda.
but you will overpower them. They will not have power over you because you have the muscles.
Utakuwa hata kuna nguvu juu yako, maana una misuli, una nguvu, una neema, una uwezo wa kupitia katika moto, na moto hautakuchoma.
You have the strength. You have the grace. You have the ability to walk through the fire, and the fire will not burn you. I'm here to encourage you.
Niko hapa kutia moyo, usilie, usiomboleze.
Do not cry. Do not weep. There is something you can do.
Kuna kitu unaweza fanya.
There are people in church who are saying,
Kuna watu kanisani wanasema, mchungaji, nifanye nini?
"Pastor, what do I do now? There is nothing I can do over the situation.
Hakuna kitu naweza fanya juu ya hali hii.
There is nothing I can do over the case."
Hakuna naweza fanya juu ya kazi hii.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm here to let you know there is something you can do.
Wacha nikwambie, kuna kitu unaweza fanya.
You can pray.
Unaweza kuomba.
I know you don't have the money that can change the case.
Najua una pesa ambayo unaweza kubadilisha hiyo kesi.
I know you don't have maybe the level of that education.
Najua hauna mahali fulani.
I know.
Najua.
But I'm here to let you know that there is something that you can do.
Niko hapa kuambia kuna kitu unaweza fanya.
You can pray.
Unaweza kuomba.
You can pray.
Unaweza kuomba.
And you can come out of that situation.
Unaweza toka katika hali hiyo.
It doesn't matter how long it has lasted.
Haijalishi ni muda gani imekaa.
It doesn't matter where it came from.
Haijalishi ilitoka wapi.
It doesn't matter the people behind the case.
Haijalishi watu ambao walifanya hiyo hali.
There is something I know.
Kuna kitu najua.
When Paul and Silas prayed,
Paulo na Sila walipoomba,
the foundations of the prison were shaking.
misingi ya gereza ilitingizika.
They were shaking.
Ilitingizika.
They were shaking.
Ilitingizika.
And the doors opened.
Na milango ya gereza ikafunguka.
They didn't have weapons in the prison.
Hawakuwa na silaha kule gerezani.
They didn't have powerful relatives.
Hawakuwa na jamaa wenye nguvu.
But they knew what they had.
Walijua kile ulikuwa nacho.
If believers could know the power they carry,
Ikiwa waamini wanaweza kujua nguvu walionayo,
then they could apply and use that power.
wanaweza kutumia hiyo silaha, hiyo nguvu walionayo,
And they could control destinies.
na watadhibiti hatima yao.
They could control things.
Watadhibiti hali.
I'm here to encourage you.
Kwa hapa kutia moyo.
Church, wake up.
Kanisa, amka, omba.
Pray. Then when you don't feel like,
Wakati hajisikii, omba.
pray. When you are in a position, pray.
Ukiwa katika cheo, omba.
When you are tired, pray.
Wakati umechoka, omba.
In season and out of season, pray.
Wakati unaofaa, wakati usiofaa, omba.
Pray is a weapon.
Omba ni kuomba ni silaha.
There are people that the devil really fears.
Kuna watu ambao shetani huogopa.
And these are prayerful believers.
Ni watu ambao ni waombezi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that's why you see the devil has problems with prayer.
Ndio maana unaona Ibilisi ana shida na maombi.
Always have problem with prayer.
Kati ya maombi.
And when he comes to attack you or to attack the church, he first attacks the prayer.
Na akija kushambulia ama kushambulia kanisa, kwanza anazima maombi yao.
He attacks the prayer warriors.
Anazima maombi yao wale washuhudia maombi.
He wants to do away with prayer.
Akitaka wakati maombi yamezimwa, na baada amezima maombi,
And after he has omitted prayer, he can now strike.
basi anaweza shambulia.
The devil has no problem with music.
Ibilisi hana shida na nyimbo za kuimba.
You can sing.
Unaweza imba, unaweza cheza, unaweza fanya hizo zote, lakini usipoomba, maadamu hauombi, hana shida na wewe, hana shida.
You can dance. You can do all that. But you'll not pray. As long as you're not praying, he has no issue with you. He has no problem. And for you to be an effective worshiper,
Na wewe kuwa mwimbaji ambaye una mguso,
for you to be effective even in the music ministry,
hata kuwa katika mguso katika huduma ya uimbaji,
you must be an intercessor.
uwe mwombezi.
I always say, music is not about the vocal.
Wanasema uimbaji si kuhusu sauti,
It's not about the skill.
sio ile mbinu,
It's about the anointing.
ni ile upako.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
You can have a powerful vocal.
Unaweza kuwa na sauti nyororo nzuri, ukawa na mbinu mzuri ya kuimba,
You can be skillful in that area. But without the anointing,
pasipo ule upako
then it becomes irrelevant.
inakuwa ni nyimbo ambazo hazina mguso, nyimbo hazitaguza watu, haiwezi kuleta utofauti.
It cannot touch a life. It cannot bring a difference. We have worldly musicians that have powerful vocals.
Kwamba kunaweza kuwa na vijana ambao wana sauti nzuri.
They are so skilled in that area. Praise the name of the living God.
Amen.
What brings a difference is the anointing.
Kile kinaleta tofauti ni ile upako.
And you can only get the anointing when you are on your knees.
Ikiwa unaweza kupata upako ukiwa kwa magoti yako.
An anointing comes from the secret place.
Upako unatoka mahali pasiri.
The secret place.
Mahali pasiri.
The Bible says that he that dwelleth in the secret place of the Most High God shall abide under the shadow of the Almighty.
Aketie mahali pasiri ya Mungu Mwenyezi atadumu katika kivuli cha Mwenyezi ya Mungu Mwenyezi.
But unfortunately, the church loves the public place
Kwa bahati mbaya, kanisa linapenda kuwa hadharani kwa watu
more than it loves the secret place.
kushinda kwenda mahali pasiri.
Power comes from the secret.
Nguvu inatoka mahali pasiri.
And that's why Jesus loved the secret place.
Ndio unapata Yesu anapenda mahali pasiri.
After he has been to doing ministry the whole day,
Baada ya kufanya huduma mchana wote,
he ascends on the mountain alone.
anaenda mlimani.
Throughout the night is on the mountain.
Usiku kucha anakuwa mlimani anaomba.
The secret place.
Mahali pasiri.
That's where he used to be charged.
Ndio hapo alikuwa anapata moto.
And when he comes from that mountain in the morning,
Akitoka mlimani asubuhi, Oh, amejawa nguvu.
he is full. He is full.
Amejaa.
And that's why most of his miracles, you will not see him praying for them.
Ndio mingi miujiza yake, hautaona akiombea watu kupona.
He was speaking them out.
Alikuwa anaongea tu.
He was speaking the miracles because he has them in him.
Anaongea tu. Maana hiyo miujiza iko ndani yake.
He has the power.
Ako na nguvu.
Lord, if you are willing, you can make me well.
Bwana, kama unakubali, unaweza kunifanya niwe mzima.
I'm willing.
Ninakubali.
Behold.
Na anapona.
And somebody just get healed.
Na mtu anapona.
Lazarus, come out.
Lazarus, toka.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
The secret place.
Mahali pasiri.
But the church loves the public more than it loves the secret.
Kanisa linapenda hadharani kushinda mahali pasiri.
I'm here to challenge somebody.
Nataka nijue kitu hii.
Love the secret.
Kupenda mahali pasiri.
That's when you get things that money cannot give you.
Ndio unapata vitu ambao pesa haiwezi kupatia.
You get things that the people in power and in authority cannot give.
Unapata vitu watu wenye mamlaka hawezi kupatia.
Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
May the grace of prayer be restored unto the church.
Neema maombi ikarejeshwe kanisani.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
We can pray and fill this church.
Tunaweza omba na tujaze kanisa hili.
We can pray and control the atmosphere around us.
Tunaweza kuomba na tudhibiti hewa ya hali mahali.
We can pray and destroy the works of the enemy around us.
Tunaweza kuomba na tuharibu kazi za adui hapa karibu.
We can pray for anything and everything because there is power in prayer.
Tunaweza omba chochote na kwa kila kitu, maana kuna nguvu katika maombi.
Hallelujah.
Hallelujah.
If the enemy manages to attack and to destroy your prayer life,
Adui akifaulu kuzima maisha yako ya maombi,
then you're in the red zone.
basi uko mahali pa hatari.
It is very dangerous.
Ni hatari.
I don't know your state of prayer.
Sijui hali yako, kipimo chako cha maombi.
I don't know your prayer life.
Sijui hali yako ya maombi.
There are people that are in church, but the only place they pray is when they are in church.
Kuna watu wako kanisani, mahali tu wanapoomba ni wakiwa kanisani.
They have no time to pray at home.
Nyumbani hawaombi.
The devil will keep you so busy.
Ibilisi atakuweka na shughuli, shughuli kazini, shughuli nyumbani, shughuli kila mahali.
Busy at work, busy at home, busy everywhere. You have no time to pray.
Hauna masaa ya maombi.
Listen to me.
Sikiza.
It is a strategy of the enemy to make you weak, to make you vulnerable.
Ni mbinu ya adui kukufanya mdhaifu, kukufanya uwe katika kushambuliwa.
It is a matter of time before he strikes.
Muda si muda kabla kushambulia.
Guard your prayer life.
Linda hali yako ya maombi.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Work on your prayer life.
Shughulikia hali yako ya maombi.
And if the fire of prayer in you was quenched,
Kama moto wa maombi ndani yako ulizimika, tunaenda kuomba
we are going to pray that may God ignite that fire in the name of Jesus Christ.
Mungu aashe ile moto wa maombi kwa jina la Yesu.
May the fire of prayer be ignited in this church in the name of Jesus.
Moto wa maombi ukaashwe upya kwa kanisa hili kwa jina la Yesu.
Because you are in a war zone.
Mahali pa mzaha, uko mahali
You are in an area, a territory that needs prayer. It is my prayer for you that God will revive you.
panahitaji maombi. Nitakupa maombi langu kwangu, Mungu atauisha.
It is my prayer for you that God will rekindle the fire in the name of Jesus.
Ni maombi yangu kwako, Mungu ataasha moto wa maombi kwa jina la Yesu.
That you never remain prayerless. You will never remain vulnerable.
Hautabakia mwenye kushambuliwa.
May that spirit rest upon your life.
Roho ishuke juu ya maisha yako, upako kushukie, nguvu ikushukie.
May that anointing come on you. May that power rest upon your life. That when the enemy comes, he will find the fire burning.
Adui anapokuja atapata moto na waka.
When the enemy comes, he will find you strengthened.
Adui anapokuja atapata una nguvu.
When the enemy comes, he will find you ready.
Adui anapokuja atapata uko tayari.
Telling him, no, come, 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 come.
Mwambie njoo, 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 nilikuwa nakungojea.
I was expecting you. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
No, the people that will go on their knees. They say, tafadhali, tafadhali.
Kama si watu wanaomba tafadhali, tafadhali.
Amen.
Amen.
It is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako kwa jina la Yesu, usibakie vile.
In the name of Jesus. You will never remain the same. Hallelujah.
Hallelujah.
You can control your job. You can control your business.
Unaweza kudhibiti kazi yako, kudhibiti biashara yako, kudhibiti chochote ikiwa unaweza kuomba.
You can control anything. If you can pray. Hallelujah.
Hallelujah.
May prayer be restored unto you.
Maombi ukaregeshewe maombi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May you receive that anointing.
Pokea hiyo upako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let us pray. Just rise on your feet.
Simama.